Kwa majina naitwa Mwalimu Lusajo Vincent, ni mwenyeji wa mkoa wa Mara, lakini kwa sasa nafanya kazi shule ya msingi Sagalu. Lakini kuachana na mwalimu, mimi ni mwenyekiti wa mashindano ya Kuambiana Cup tarafa ya Masasi, wilaya ya Ludewa, mkoa wa Njombe. Kama nilivyosema, mashindano haya yana malengo mbalimbali. Lengo la kwanza ilikuwa ni kurudisha furaha nyumbani. Unaposema kurudisha furaha nyumbani, ina maana tunarudisha mwenzetu ambaye ni mdhamini kile anachokipata anaamua kurudisha kwa jamii yake. Anaporudisha nyumbani, kuna watu mbalimbali wananufaika. Kuachana na kurudisha furaha nyumbani, kuna watu wanafanya biashara kwenye hizo michezo mbalimbali tunayocheza, kuna mama ntilie wanafanya kazi, kuna machinga wanafanya kazi. Kwa hiyo inakuwa tunarudisha furaha nyumbani, unakuta jamii nzima tunajikusanya sehemu moja kwa ajili ya mashindano hayo, lakini pia ni njia mojawapo ya kuweza kujamiana. Unaposema kujamiana ni kwamba tunabadilishana mawazo. Lakini lengo la pili tunasema ni kuibua vipaji na kuviendeleza. Mashindano haya huwa yanaibua vipaji na kuendeleza. Tunapokuwa tumefanya mashindano ya kucheza mpira, huwa tunawapata wachezaji ambao ni wazuri, ambao huwa tunawachagua, kamati inafanya kazi ya kuwachagua au kuwapendekeza. Baada ya hapo mdhamini anakuja na wachukua wale wachezaji anawapeleka timu mbalimbali kwa ajili ya kufanya mazoezi. Yule ambaye anaweza kufanikiwa anaweza kupata timu kwa ajili ya kucheza. Lakini jambo lingine ambalo ni lengo pia ni kutangaza mandhari ya mazingira yetu, hususan tarafa ya Masasi, ili iweze kujulikana katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo katika mashindano haya kuna malengo mbalimbali kuachana na hayo malengo niliyotaja. Watu tunanufaika, watu wanafanya biashara, watu wanakuwa pamoja kwa kushirikiana, tunabadilishana mawazo. Ukizingatia hususan haya mashindano huwa yanachezwa wakati wa jioni. Watu wameshamaliza kazi, mida ya saa 10 tunakutana viwanja vya Masasi kwa ajili ya haya mashindano. Kwa hiyo unakuta ni njia mojawapo ya kutuweka karibu kwa ajili ya kufahamiana, lakini pia kuweka ushirikiano. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya malengo ambayo huwa yako kwenye mashindano yetu, mashindano ya Kuambiana Cup ambayo huwa yanashirikisha mpira wa mguu. Ukiachana sasa na hayo malengo, mashindano haya msimu huu sasa ni msimu wa 5. Mashindano haya yalianza mwaka 2020 yakishirikisha timu 9. Timu kutoka kwenye vitongoji zilikuwa timu 9 kutoka vitongoji ambazo zilitoka katika vijiji ambavyo viko kwenye tarafa ya Masasi, kata ya Masasi, kata ya Manda na kata ya Ruhuhu. Kwa hiyo yashirikisha timu 9 ambapo bingwa alikuwa timu ya Ilela kutoka Ilela ndio iliyobeba ubingwa msimu wa kwanza. Lakini msimu wa pili tuliendelea, mashindano haya sasa yalipanuka. Yalitoka kwenye ngazi ya vitongoji yakaingia ngazi ya vijiji mwaka 2021 ambapo bingwa alikuwa Masasi 2021, ambapo tulishirikisha takriban timu 16 ambazo sasa zilikuwa ni timu ambazo zinawakilisha kutoka kwenye vijiji badala ya vitongoji, tukawa kwenye vijiji ambayo mashindano hayo yalihusisha sasa vijiji ambavyo viko kwenye tarafa ya Masasi, tukihusisha kata ya Manda, kata ya Ruhuhu, kata ya Masasi, kata ya Lwilo na Nkomang'ombe. Kwa hiyo mashindano yakawa kidogo yamepanuka, timu zimeongezeka. Lakini mwaka 2022 pia mashindano yalifanyika ambapo bingwa alikuwa Ilela kwa mara ya pili tena mfululizo, ambapo sasa mwanzoni 2021 Ilela kama Ilela kilikuwa ni kitongoji, lakini 2022 hii sasa 2022 ilikuwa ni kijiji. Waliungana wakapata timu ya kijiji, wakaja wakachukua tena ubingwa kwa mara ya pili. 2023 mashindano pia yaliendelea. Ndio maana tunasema miaka mitano mfululizo. 2023 yaliendelea, yani kwa maana ya msimu wa 4 ambapo tulikuwa na timu shiriki, timu zilikuwa 20, ambapo bingwa wa mashindano hayo alikuwa timu ya Shuma kutoka kijiji cha Ngelenge, na penyewe yalihusisha timu kutoka kwenye vijiji ambavyo vinatoka kwenye tarafa ya Masasi, ambayo ni kata ya Manda, kata ya Masasi, kata ya Ruhuhu, kata ya Nkomang'ombe na kata ya Lwilo. Kwa hiyo bingwa akawa Shuma. Kwa hiyo kutokana na mabingwa wanapokuwa tunacheza haya mashindano, bingwa wanapata zawadi mbalimbali. Mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Kwa mwaka jana bingwa alipata 1,200,000. Na mshindi wa pili alipata 700,000, mshindi wa tatu alipata 500,000. Lakini kuachana na bingwa, huwa kuna zawadi mbalimbali zinatolewa. Kila timu shiriki huwa inapata kifuta jasho, kwa maana kila timu shiriki inapata 100,000. Lakini kwa mchezaji bora huwa anapata zawadi, kuna mfungaji bora anapata zawadi, golikipa bora anapata zawadi, kuna kocha bora anapata zawadi.
Kikundi cha ushangiliaji ambacho kinashangilia bila kuleta fujo nao wanapata zawadi. Lakini pia kuna timu yenye nidhamu na wenyewe wanapata zawadi. Kwa hiyo ukiangalia, ukipiga hapo tathmini, ina maana huwa tunapata zawadi kila sehemu mbalimbali inapata zawadi. Kuachana na hiyo kwamba bingwa anapata zawadi, lakini kuna watu mbalimbali ambao huwa wanafaika wanapata zawadi. Hizo zawadi zote huwa zinatolewa na mdhamini. Tukiachana na hayo sasa, ndio maana tumesema huu ni mwaka wa 5 mfululizo. Mwaka huu wa 5 kidogo mashindano ya Kuambiana Cup tumesema tuje kivingine kidogo, tuje kitofauti, kwa sababu tulikuwa tukilenga kwenye mpira. Lakini mwaka huu tunatamani tufanye jambo ambalo ni la kipekee. Tunatamani tufanye, turudishe kwa jamii, kuachana na zoezi la kucheza mpira, turudishe kwa jamii. Kurudisha kwa jamii tukawa tumependekeza baadhi ya sehemu. Kwa mfano tulitegemea turudishe kwenye vituo vya afya. Tulipendekeza kituo cha Manda na kituo cha Lwiro. Tunaporudisha kule, ni maana tunapeleka mahitaji mbalimbali, tunaangalia wana mapungufu gani. Kile ambacho tunaweza kutoa tunawasaidia. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunategemea hicho kitafanyika. Kwa hiyo hiki tunashirikisha wadau mbalimbali, sio kwamba ni kuambiana tu, tunashirikia mdau mbalimbali, yoyote yule mwenye mchango tunaomba tushirikiane naye alete mchango wake ili tuweze kupeleka kwenye hivyo vituo vyetu vya afya kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wanaopatiwa huduma pale. Kwa hiyo mwaka huu tutafanya jambo la kipekee kwa sababu huu ni mwaka wa 5 mfululizo, angalau na sisi tuje kipekee. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wote wa michezo na ambao hata sio wa michezo, wenye mchango wote atunge mkono tuweze kufanikisha hili. Kwa hiyo kuambiana niwakaribishe sana, niwakaribishe sana sana kwa ajili ya kutusapoti. Sisi hatumbagui mtu. Japo wengi huwa wanaamini kwamba labda haya mashindano tunafanya kwa ajili ya siasa, lakini sisi hatufanyi kwa ajili ya siasa. Ni kwa ajili ya kuibua vipaji na kwa ajili ya kurudisha furaha nyumbani. Sisi hatuko katika mlengo wa kisiasa. Tuko katika mlengo wa kuibua vipaji na kurudisha furaha nyumbani. Kwa hiyo tuwaalike watu wadau wa aina mbalimbali, anayeguswa mtu yeyote yule kuchangia. Kama ameshindwa hata kusapoti, basi mdhamini asapoti angalau zile timu, vilabu vinavyoshiriki, kwa sababu vilabu kuna changamoto, vitu wanatoka mbalimbali. Kuna vilabu vinahitaji usafiri kutoka huko wanakotoka, wanahitaji mipira, wanahitaji jezi. Kwa hiyo unapozungumzia vifaa vya michezo, kwa hiyo timu inahitaji vifaa. Kwa hiyo wadau wanaoishi mjini, wanaoishi wapi, kwenye timu zao wawadhamini ili waweze kuondolea au upungufu au kuondolea makali, angalau timu ijizatiti kweli kuweza. Tunataka tuwe tunaona timu zinakuja kushindana, sio kushiriki. Na ndio maana mashindano yetu ukiangalia kwa mwaka mitano hiyo mfululizo, timu moja tu ndio imechukua mara mbili, lakini hizo zingine kuna timu ya Shumo imechukua, ukiangalia hapo timu ya Ilela, ukiangalia timu ya Masasi. Kwa hiyo tuna timu tatu ambazo zimechukua mwaka mitano mfululizo. Kwa hiyo tunahitaji angalau timu zingine ziweze kutoa hamasa na ziweze kutoa upinzani kwa ajili ya mashindano hayo. Kwa hiyo tunawaalika wadau mbalimbali kwenye hizo timu wapate kuzipiga support kidogo ili ziweze kuinuka. Kwa hiyo niwakaribishe wadau wote ambao ni wakereketwa wa mchezo tuweze kuungana na sisi. Asanteni sana. Kama nilivyosema, mashindano haya huwa yana kamati ambayo huwa inasimamia kamati hayo. Kamati hiyo ikiongozwa na mimi mwenyewe nayeongea hapa, kwa majina nilikuwa nishajitambulisha, naitwa Mwalimu Sajo Matiko Vincent, lakini niko na katibu wangu ambaye anaitwa Fadhili Muhagama, niko na mhasibu anaitwa Esau Haule, na pia na mjumbe wangu ambayo huwa ni mwakilishi wa mdhamini anaitwa John Kipalamoto, na mwenyekiti wangu msaidizi anaitwa Raymond. Kwa hiyo hiyo ndio wajumbe wa kamati, bila kusahau mjumbe wangu ambaye huwa namtumia mzee wangu, mzee wa michezo ambaye anaitwa Mzee Katambala. Kwa hiyo ndio kamati ambayo huwa tunashirikiana nayo kuandaa mashindano au kusimamia haya mashindano mwanzo mwisho. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwakaribishe pia mwaka huu tuje kuangalia mashindano haya. Mwaka huu tuna jambo zuri sana. Nasemaje? Kuambiana Cup, rudisha furaha nyumbani, nyumbani kumenoga. Rudisha furaha nyumbani, nyumbani kumenoga. Asanteni.